Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameingilia kati sakata la kutozwa ushuru wafanyabiashara wadogo wenye vitambulisho vya wamachinga wanaofanya shughuli zao kwenye maeneo ya nje ya masoko mbalimbali ndani ya jiji hilo. Katika siku za karibuni kumejitokeza malalamiko kwa wajasiriamali wenye vitambulisho vya wamachinga kutozwa ushuru, jambo ambalo limeonekana kuibua mkanganyiko kwa wafanyabiashara wenyewe na watendaji ndani ya jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi anaripoti.
Februari 25 mwaka huu, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha ilitoa waraka unaowataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wenye vitambulisho vya wajasiriamali wanaofanya biashara ndani ya masoko na maeneo yote yanayozunguka masoko kulipa ushuru. Masoko makubwa ya mkoa wa Arusha yaliyokumbwa na sakata hilo ni pamoja na NMC, Kilombero na Soko Kuu.
Anayetuchangisha kwanza ni mkuu wa soko wa kwanza, sio anaitwa Lucy, alafu pia na Riziki. Kila siku nimekata mwanzo kitambulisho mpaka leo natoa 500 500. Amekikataa, nimekibandika mpaka nimekeka nyumbani.
Kwa hiyo kero hii tushinda si kuchukua vitambulisho kabisa. Utachukua 20,000 alafu ukaweke nyumbani na utoe ushuru tena. Tulishindwa kuhusu vitambulisho hivyo.
Tuliambiwa na rais tukate vitambulisho, tumekata kwa mujibu wa sheria, lakini hapo hapo mkuu wa soko anatufuata, anatubugudhi, anatunyang'anya mizigo yetu na askari wa soko wakisema ni lazima tulipe 500, la sivyo tuondoke.
Gambo akizungumza na mamia ya wajasiriamali baada ya kuyatembelea masoko hayo, amesisitiza marufuku kwa watendaji kukiuka maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika utaratibu wa tozo kwa wamachinga.
Na wakati rais anatoa maelekezo haya, alituambia kabisa kwamba hili sio jambo la kisiasa, hili ni jambo linalohusu uchumi na maisha ya Watanzania.
Hata hivyo, Gambo ametilia mkazo kwamba utaratibu wa kutokutoza ushuru ni kwa wamachinga wanaofanya shughuli zao nje ya masoko na si wale wenye maeneo maalum ndani ya masoko.
Ni marufuku kwa mtu yoyote katika mkoa wa Arusha kumchangisha ushuru wa aina yoyote machinga ambaye ana kitambulisho hiki kutoka serikalini.
Mkoa mzima wa Arusha ulipata mgao wa vitambulisho vya wamachinga 125,000 na hadi sasa vimetolewa vitambulisho 20,440. Ujio wa mkuu wa mkoa wa Arusha katika masoko matatu makubwa ya mkoa wa Arusha ni kama sasa yanaondoa kilio cha muda sasa cha wamachinga ama wajasiriamali wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ameonya kuwa hatamvumilia kiongozi yoyote wa mkoa, wilaya ama halmashauri ya wilaya, mji, manispaa na jiji atakayebainika kuhusika kuwatoza ushuru ama tozo yoyote wajasiriamali wadogo waliopatiwa vitambulisho.
Watu wa maisha ya chini walikuwa wananyanyaswa nyanyaswa, tukaamua kutoa vitambulisho. Narudia leo kuzungumza kwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na watendaji, yule mwenye kitambulisho kile cha 20,000 akienda kufanya biashara mahali popote asiombwe na mtu yoyote. Nimesikia kule Arusha ana kitambulisho halafu wanakwenda makalani kwenda kuomba hela, ameshalipia 20,000 mpaka baada ya mwaka mzima. Sasa natoa wito kwa wakuu wa mikoa na viongozi wote, nitakapomkuta mmachinga aliye na kitambulisho anadaiwa tena hela yoyote, kama ni mkuu wa mkoa utaondoka, kama ni mkuu wa wilaya utaondoka, kama ni mkurugenzi utaondoka, kama ni mtendaji wa kata utaondoka, kama ni katibu tarafa utaondoka.